Trust me, haya yote content zote nazifanya. Sizifanya ofisini, nimefanya content, nimefanya podcast ofisini kwetu. Ipo YouTube. Ndio maana nimeambia ingieni YouTube kuna podcast nimefanya ofisini kwetu. Lakini podcast nyingine nimefanya sehemu nyingine, Serena, Hayati. Nafikiri hata matangazo ya kuja hapa. Mengi nimefanya Hayati, mengi nimefanya Serena, mengi nimefanya chumbani kwangu. Five Star Hotel, yeah. Mtu ambaye nilikuwa sina 600 ya kuenda nyumbani kwangu, nimeweza kugenerate brand yangu chumbani kwangu. Sasa hivi naenda Five Star Hotel. The good thing there, ngoja niwape umbea sasa. But the good thing, nafikiri sijui nitaikata, yeah, kwa sababu the guy ana watch sasa hivi. The good thing ni kwamba nimefika baada ya kujifungia chumbani kwangu kutengeneza brand yangu. Nimefika the Five Star Hotel, nimekuwa nikiiona kwenye TV, kwenye social media, nikitamani na kwenye movie, watu wakienda kwenye Five Star Hotel naona oh my god, kweli naenda. Trust me, after building my brand, nimeingia kule, the security of Five Star Hotel, he knows my name. Wameniona kwenye social media, they know my name. Like, hey Michael, I'm so happy to see you here. Five Star Hotel security. Wale watu wamevaa suti muda wote wanatabasamu. Unajua Five Star Hotel? Karibu. Unahitaji chochote? They know my name before even sijataja chochote. They know my name. I was like, nilitaka kushtuka ila nilikuwa niko na client. Kwa hiyo nikajifanya yeah? Well, it was excitement.